Dunia shuka mimi nitembee, nachokitafuta sikioni, nimeshachoka kuitwa mzembe, haiba imenipotea usoni, mbele ya mwanga naona giza, napokwenda sipaoni, maumivu yamepitiliza, natapa mfa maji baharini, nimechoka maisha ya chini, nataka kuwa wa juu nami. Oh, yeah. Mikeka, mikeka, mikeka sita, mikeka, mikeka, mikeka sita, mikeka, mikeka, mikeka sita. Oh, oh, oh yeah.
Wakubonyeza tupo.
Nashukuru sana rafiki yangu. Naona leo umeamkia usafi.
Ndio rafiki yangu, si unajua mambo ya ubachela.
Ni kweli naelewa.
Vipi rafiki yangu, mbona nihisi kama hauko sawa? Sijakuzoea hivyo.
Ni kweli leo sijaja kama nilivyozoea kuja unanipa vionjo vya ngoma zako. Leo nina majanga makubwa sana rafiki yangu.
We, majanga?
Kabisa.
Majanga gani hayo tena rafiki yangu?
Rafiki yangu, juzi nilichukua demu nikaenda naye guest. Yaani mtandao haukusoma kabisa.
Wewe
kabisa. Lakini kama unakumbuka wiki moja iliyopita nilikuelezea kuhusu dada mmoja ambaye anaitwa Zamda. Zamda nilienda naye guest, nilifanya kazi nzuri sana. Sasa kwa hili lililotokea juzi, mimi mwenyewe sikuamini. Lakini jana nikachukua demu mwingine nikaenda naye guest. Yaani sikufanya chochote kabisa kabisa.
Hilo ni tatizo. Wakubonyeza tatizo hilo. Hivi hiyo changamoto ishawahi kukukuta hapo kabla?
Hapana. Yaani tangu nizaliwe ndo nimeliona leo.
Pole sana.
Nashukuru.
Pole sana yangu. Ila isiwe sababu ya kukufanya ujihisi mnyonge, uwe mpweke. Changamoto yako inatibika. Sawa? Pale stendi kuna duka moja kubwa la dawa za asili. Naamini ukifika pale watakusaidia. Utakuwa sawa. Usijali katika hilo.
Rafiki yangu, nashukuru sana kwa kunielekeza. Mimi mpaka kuja kwako kukuelezea matatizo yangu na kuamini. Ndiyo maana nimekuelezea matatizo yangu. Sasa kesho nitaenda kulishughulikia. Endapo kama itashindikana, nitachukua hatua ya kurudi kwetu Kigoma kulishughulikia hili tatizo.
Wakubonyeza pale utakuwa sawa, niamini mimi. Mi kipindi cha nyuma nimewahi kupatwa na changamoto. Nilizunguka mno kwenye mahospitali, lakini pale wale ndio walinisaidia. Naamini dawa zao ni nzuri. Utakuwa sawa, yani kiufupi.
Nashukuru sana.
Usijali, hamna haja ya kwenda Shinyanga mara wapi. Pale utakuwa sawa tu. Usihofu.
Nashukuru.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh.
Jamaa tatizo haelewi. Tatizo la jamaa ni mbishi sana. Nitakucheka. Subiri nitakucheka. Oya. We Masai. Masai. Hivi. Wewe Si ndio uliotuuzia dawa mimi na rafiki yangu Ansi?
Nawasia dawa.
Ulituuzia dawa, nikuja na mshikaji wangu alikuwa na shida.
Oh, rafiki ndio kumbe na wewe ulikuja ile siku ile mlikuwa watu wawili.
Ya, ndo sisi tulikuja.
Ni mimi nimesema lakini leo sijafaa nani ile kodi ya kasi. Unajua nilikuwa tuko nakula upepo.
Sikia. Achana na masuala ya kikazi wala nini. Nachotaka kuambia dawa zako hazijafanya kazi yoyote.
Ile dawa na hapa ile dawa msuli haijafanya kazi.
Haijafanya kazi kabisa yani.
Ai, rafiki mimi hamna dawa yangu naacha kufanya kazi. Alikuwa anakunywaje?
Vile vile kama ulivyotuelekeza.
Rafiki hamna dawa mimi namuhusia mtu na nimesaidia watu iko mingi sana hivi, nimesaidia wengi na kunywa dawa inapona, mambo hamna shida kabisa, mtu ananishukuru.
Masai, nisikilize, rafiki yangu Ansi hajapona, ile dawa haijamsaidia chochote. Tunachotaka tu urudishe pesa yetu, ama zetu ama zako. Yaani tunachotaka ni hela irudi tu.
Rafiki wewe unaona mtu anafanya kazi anarudisha hela.
Halo.
Nimewahusia dawa, mmekunywa mjanywa.
Sisi unarudisha dawa, hakuna cha tumekunywa hatujali, tunachotaka urudishe pesa.
Rafiki hamna Masai inafanya kazi inarudisha hela. Hata siku hii hamna Masai labda haijatoka Longido. Hamna Masai.
Oya, unatoa hela utoi?
Rudisha hela kivipi? Wewe, mimi nimetoka Longido rafiki. Wewe una masiala na mtu ya Longido wewe.
Unatoa hela utoi?
Wewe unapiga Masai.
Toa hela yetu.
Sikia blaza, sikia blaza.
Ah, kumbe nitapeli.
Hapana blaza. Mimi sio tapeli blaza. Ni maisha tu blaza. Yaani mimi sina wazazi blaza. Nilikuwa niandika katika harakati za kujitafutia tu blaza.
Sasa leo utanieleza, yaani leo nakupasua leo. Wewe. Nimekukalili. Nakwambia dogo nitakukamata nikutoe kishipa. Shenzi wewe.
Mama, nimefanya ulichonielekeza.
Vizuri sana.
Na kitu kingine mama, jana nilivamiwa na mabinti watatu nyumbani kwangu wakitaka kunipiga. Wanasema kwamba eti mambo yangu yote wanayajua. Na wasingetokea majirani mama, wangenipiga wakaniumiza.
Pole sana binti yangu.
Asante mama. Halafu mama, bila shaka Salumu ndo ananiharibia mipango yangu. Maana yeye ndo anayejua mipango yangu.